Inshallah taala.
Naam.
Ni message gani ambayo umetaka kutuambia Watanzania katika mapokezi yenu haya?
Kwa kweli Watanzania kwanza tunataka kuwashukuru, na cha kwanza kabisa ni kuishukuru Wizara ya Utalii ambayo imetuandalia hii safari, na wao ndio imekuwa si sababu kuipanga hii safari ya Zanzibar.
Allahu Akbar. Mashallah taala.
Kwanza tunawashukuru sana na shukrani zote pia kwa Mheshimiwa mwenyewe Rais kwa muda wake, kwa ukarimu wake, kwa kuwapokea Waomani, kwa sababu Mheshimiwa Rais hata alipokuwa anaongea, ukiangalia maneno yake anasema yani Waomani tumeshare damu.
Ndio. Naam. Ndio. Allahu Akbar. Naam, naam.
Yani kwa hiyo sisi yani Waomani na Zanzibar tuna historia kubwa sana toka enzi na enzi.
Bila shaka. Naam.
Unaona hata ukiingia Beit al Ajaib utakuta historia za Omani zimebaki.
Naam.
Mbali na hayo kuna undugu pia. Yani wewe ukifika kule ni kama uko nyumbani. Na wao pia kama walivyotukirimu sisi, tunatamani na wao waje na sisi pia tuwaoneshe ukarimu watu wa Omani, tuwaoneshe uzuri wa Omani.
Sana. Naam. Allahu Akbar. Karibuni sana. Naam, naam.
Unaona? Kwa hiyo yani tunawashukuru sana, hatuna kwa kweli cha kuwalipa Sheikh Rashid isipokuwa tunawaombea kheri na baraka, na Mwenyezi Mungu amzidishie Mheshimiwa Rais umri mrefu, amani na usalama, na nchi izidi kuendelea, na ilaka ya Omani na Tanzania kwa ujumla ikue zaidi na zaidi.
Naam, naam. Naam. Amin. Amin. Naam. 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 Na hii ndio lengo lenu katika kutembelea nchi ya Tanzania, ni kwamba muendeleze yale ambayo walioendeleza mababu zetu na babu zetu.
Naam.
Hapa tunazungumzia babu zetu sisi kama ni Waomani na babu zetu vile vile wa nchi kama zile, ili kuendeleza mapenzi, umoja, amani pamoja na kati ya nchi hizi mbali.
Kweli.